Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao tunausubiria siku ya leo majira ya saa 11 jioni ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona kwa upande mwingine vikosi vyote vimeweza kujitamba na leo mtoto hatumwi dukani. Ukiangalia kwa upande mwingine mchezo huu siku ya leo kila mtu ana utabiri wake. Bwana, kabla tujaendelea mbali siku ya leo, wewe kama ni mdau wa Simba, kama ni mdau wa Yanga, hebu dondosha maoni yako mpaka muamuzi wakati anapuliza kipenga chake kuashiria mpira umeisha. Hebu dondosha maoni katika session ya comment hapo kwamba ni timu gani itaweza kuibuka kidedea, kwa sababu ukiangalia kwa Simba wanatambo zao na kusema kwamba siku ya leo watashinda. Yanga nao vile vile wanaamini siku ya leo watapata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Bwana, kama unatufuatilia tuambie kwa upande wako mchezo wa Simba na Yanga unaufuatilia ukiwa mkoa gani? Kisha like video yetu kama unaamini Simba atashinda. Vile vile like video yetu kama unaamini klabu ya soka ya Yanga atashinda, na kisha tuambie katika session ya comment hapo nani ataibuka kidedea kati ya Simba na Yanga. Dondosha utabiri wako hapo chini katika session ya comment. Bwana, kuelekea katika mchezo huu mkubwa ambao unavuta hisia za mashabiki wengi wa soka nchini Tanzania, basi hiki ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Yanga ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Kuelekea katika mchezo huu, fahamu kikosi cha Yanga kitakosa nyota watano, ambapo nyota hao ni kama ifuatavyo. Watamkosa mchezaji anaofahamika kwa jina la Yacouba Sogne ambaye alifanyiwa operation ya goti. Watamkosa mchezaji anaofahamika kwa jina la Ramazani Kabwili. Siku ya leo Yanga Sports Club watamkosa mchezaji mwingine anaofahamika kwa jina la Yasin Mustafa. Bila kusahau Yanga Sports Club mchezaji mwingine ambaye atakwenda kumkosa ni Ditram Mwadian Nchimbi. Bila kusahau kwa upande mwingine Yanga Sports Club watakwenda kumkosa mchezaji anaofahamika kwa jina la Paul Godfrey. Sasa kuelekea katika mchezo huu kati ya Yanga na kikosi cha timu ya soka ya Simba, hiki ndicho kikosi cha kwanza ambacho kimepangwa na kocha anaofahamika kwa jina la Mohamed Nasreddine Nabi. Kama kawaida golini ataendelea kusalia Djigui Diarra, mmoja kati ya magolikipa ambao wamekuwa na uwezo safi ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Mpaka sasa tunavyoongea siku ya leo, Djigui Diarra amecheza michezo 7 na katika michezo 7 ameruhusu tu mabao mawili katika mechi mbili tofauti, kwa maana kwamba ana clean sheet 5. Lakini fahamu fullback namba 2 siku ya leo atasimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Juma Shabani, na fullback namba 3 ataanza Kibwana Shomari, mmoja kati ya wachezaji ambao wanajua kudili na wale wachezaji wasumbufu wasumbufu. Kwa hiyo siku ya leo atakuwa na kazi ya kusumbuana na Morrison. Huyo sio mwingine ni Kibwana Shomari ambaye atacheza namba 3. Na namba 4 siku ya leo atasimama Diki Jobu, namba 5 atavaliza Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi katika safu ya ulinzi ya kikosi cha timu ya soka Yanga, ambapo safu ya ulinzi itakuwa na kazi ya kumzuia golikipa Djigui Diarra nyavu zake zisitingishwe. Lakini kwa upande wa viungo wa Yanga, kwa sababu watakwenda kutumia mfumo wa 4-3-3, basi Yanga watakuwa na viungo wa kati watatu. Kwa hiyo hawa ndio viungo wa Yanga watatu wa katikati. Namba 6 Yanga Sports Club atasimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Yannick Bangala Litombo, mmoja kati ya wachezaji watulivu, anajua kutuliza pressure za mchezo. Kwa hiyo Yannick Bangala Litombo atasimama namba 6. Na namba 8 atasimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Khalid Aucho, dokta wa mpira. Kwa mara nyingine tena anarejea ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga na atasimama namba 8. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, namba 10 atasimama Faisal Salum almaarufu kwa jina la Fei Toto, mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na mchango mkubwa wa mabao ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga. Fei Toto asiposhinda basi ana assist. Kwa hiyo kwa upande mwingine Fei Toto atasimama namba 10. Pia ukiangalia ana uzoefu na dabi hizi, kwa hiyo Fei Toto atasimama namba 10. Lakini kwa upande wa washambuliaji wa Yanga, kwa sababu ni 4-3-3, washambuliaji watatu, namba 9 ama striker ambaye atakwenda kuscore ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele atasimama namba 9. Na namba 7 wa Yanga siku ya leo atasimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Sadio Ntibazonkiza. Siku ya leo Sadio Ntibazonkiza atasimama namba 7. Na namba 11 ya Yanga Jesus Ducapel Moloko, mmoja wa wachezaji ambao wana kasi sana. Kwa hiyo siku ya leo Jesus Ducapel Moloko atasimama namba 7. Kwa hiyo hichi ndicho kikosi cha Yanga, huku wachezaji wa akiba kutakuwa na Eric Johora golikipa namba 2, kutakuwa na mchezaji anaofahamika kwa jina David Bryson, kutakuwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Abdallah Shebu Ninja, kutakuwa na Mukoko Tsonombe Ticha, vile vile ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club kutakuwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la hapa si mwingine ni striker Yusuf Asumani, bila kusahau atakuwa na Deus Kaseke na Faridi Musa Maliki. Hiki ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Bwana, kutokana na kikosi hiko, hebu dondosha maoni yako, ni nani ataibuka kidedea siku ya leo? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.